Maafisa wa shirika la kijamii la uhifadhi wa mazingira katika eneo la Kiunga wamefanikiwa kuwaokoa kasa waliokuwa wamenaswa kwenye neti za kuvua samaki katika kisiwa cha Mongo Sharif huko kaskazini mwa kaunti ya Lamu. Maafisa hao walizifungua kamba hizo na kufanya ukaguzi kwa kasa aliyedhoofika kisha kumnusuru na kumrejesha baharini. Samamani na taarifa hiyo.
Huo wa Kiunga CCY umekuwa eneo muhimu kwa maisha ya viumbe wa baharini ambao huzaana mara kwa mara, ukitajwa kuwa na sehemu 14 muhimu. Maafisa wa hifadhi wanaarifiwa kuokoa kasa wawili kila mwezi katika ufuo huo. Idadi hiyo imekuwa ikikua hasa wakati wa kujifungua kwa wanyama hao.
Tumempata akiwa amekuwa entangled na amekuwa tagged na jarife nini ghost fishing net. Tumempata baharini na katika nesting zake huku kwetu ziko, lakini ni rare sana. Ziko nesting sites zinakuja kunest, but ukilinganisha na green turtle, green turtle wanakuwa wengi, na ni kwa sababu ni hivyo hivyo tuko wao ni wanyama wadogo, ni wanyama dhaifu. Mara nyingi sana kukiwa kumejengwa ama kuna development zaidi ama kuna mahali kuna milima ama kuna logs ama kuna plastic, huwa ni vile hana nguvu, anashindwa kuja kutaga.
Hata hivyo, baadhi huwa katika hatari ya kuangamia kutokana na kukwama kwenye neti za wavuvi hasa zilizo na mianya midogo. Hatari zaidi ni kwamba pia wanawindwa kutokana na magamba yao ambayo hutumiwa kuunda mapambo kwa shughuli mbalimbali za binadamu.
Sana sana huwa anashikwa na nets za wavuvi wa lobster, wale wameweka set nets, wameweka kwa sehemu. Sasa na zile set nets kawaida yake zinalala chini ya maji na yeye anatembea chini ya maji, kwa hivyo mara nyingi yeye anakuwa anapatikana kwa bycatch.
Wanyama hawa hutegemea aina fulani ya samaki kama chakula chao, hivyo kuyaweka maisha yao katika hatari kwa kumeza uchafu wa plastiki unaoelea baharini kwa kudhania kwamba ni samaki hawa wadogo. Juhudi za maafisa wa hifadhi wa viumbe baharini zikiwa na umuhimu mkubwa, ikizingatiwa kwamba hupiga doria mara kwa mara kwenye fuo hizo na kuwasaidia aina mbalimbali ya viumbe hao kutokana na hatari inayokodolea macho kila siku.
Kwa hivyo hata hii mambo ya plastics na mambo ya logs, zile vitu zimeletwa drifted na maji kuletwa kwa offshore, zinamcost pia, inakuwa ni shida kwake.
Samamani, KTN News.
Na bado tukisalia katika kaunti hiyo ya Lamu ni kwamba wanajeshi wa KDF kwa ushirikiano na wanajeshi wa Marekani walioko eneo la Manda na hususan kambi ya Simba wametoa msaada wa vifaa vya huduma.